Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji na mwanafamilia wa HNT Media ambaye unaendelea kupata taarifa habari za michezo za kina kabisa ambazo zinaendelea kukujia hapa hapa kwenye simu yako. Nikukaribishe twende sambamba katika wakati wote ambao tutakuwa pamoja katika update hii kuhakikisha kwamba tutakupasha habari na uchambuzi wa mchezo ambao unaendelea kunako klabu ya Young Africans. Kumbuka kwamba leo katika klabu ya Young Africans itashuka dimbani kuwakaribisha Mashujaa katika mchezo wao wa 12 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo utachezwa katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10. Young Africans wakiwakaribisha wamba hao wa Ziwa Tanganyika. Tunawazungumzia Mashujaa ambao wataivaa Young Africans. Lakini pamoja na hayo kuna nyota muhimu ambao watakosekana katika mchezo huo kulingana na mazungumzo ambayo ameyafanya head coach wa klabu hiyo ya Young Africans. Tunamzungumzia Sead Ramovic ambaye ameweza kutoa kikosi ambacho kitawavaa Mashujaa, na baadhi ya nyota ambao amesema watakosekana katika mchezo huo ni pamoja na Aziz Andabwile, lakini kipa namba 1 wa klabu hiyo DJGR atakosekana katika mchezo huo, lakini fullback wa kushoto tunamzungumzia Chadrack Boka na pia atakosekana katika mchezo huo, lakini si bahati isivyo bahati kwa Clatous Chota Chama naye atakosekana katika mchezo huo ambaye aliumia katika mchezo ambao Young Africans walikutana na TP Mazembe. Clatous Chota Chama inasemekana alicheza mchezo huo akiwa na maumivu, lakini DJDR naye aliumia katika mchezo huo na kupelekea kutoumaliza mchezo. Na mchezo huu ambao watawakaribisha Mashujaa, nyota hawa muhimu watakosekana katika mchezo huo. Tumeshamaliza mechi tatu za ligi ya mabingwa bara Afrika na sasa akili yetu inaelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tunataka kupambana kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu. Nimezungumza na wachezaji nikawaeleza umuhimu wa pointi tatu za mchezo huu ambao tutakutana na Mashujaa, na wachezaji wako tayari. Haya ni maneno ya Sead Ramovic alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini hakuishia hapo, akaongeza kwa kusema kuna wachezaji waliokuwa na majeraha watarejea kwenye timu na wako baadhi watakosekana. Kila mchezaji ana nafasi sawa kwenye kikosi changu. Jitihada kwenye uwanja wa mazoezi ndicho kitakachomhakikishia kucheza katika kikosi cha kwanza. Tumepewa nafasi ya kufanya vizuri, lakini hilo halitufanyi kuwadharau wapinzani wetu. Tunajiandaa vizuri kuhakikisha wachezaji wanakwenda kufanyia kazi tunayowaelekeza katika uwanja wa mazoezi. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri na wenye ushindani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sead Ramovic, head kocha wa klabu ya Young Africans. Lakini kukawa na maneno pia ya Dennis Nkane ambaye alizungumza na waandishi wa habari. Yeye alisema sisi wenyewe tunafahamu ukubwa wa Mashujaa na aina ya timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri katika uwanja wao wa nyumbani na uwanja wa ugenini. Hivyo tunafahamu tunakwenda kukutana na mchezo mgumu, lakini alama tatu kwetu ni muhimu. Tumeshajiandaa kwa namna yoyote kwa watakavyokuja. Tunawasihi mashabiki waje wapambanie nembo ya Young Africans. Tunawasihi mashabiki waje wapambanie nembo ya Young Africans. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dennis Nkane mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kufuatia mchezo ambao watakutana Mashujaa na Young Africans, ambao Young Africans watawakaribisha Mashujaa katika uwanja wa KMC Complex. Na ikumbuke kwamba uwanja huo ni uwanja ambao Young Africans kwa mara ya kwanza atachezea uwanja huo toka alivyotoka katika uwanja wa Azam Complex, ambako sasa Young Africans lazima watachezea uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani na uwanja wao mpya ambao watautumia katika michezo ya ligi na michezo mingine ya CRDB Federation. Ikumbuke kwamba Young Africans wanashuka dimbani wakiwa na kumbukumbu mbaya, wakitoka kupoteza michezo kadha wa kadha ambazo Young Africans wamepoteza, lakini sasa ni wakati wa kufuta makosa. Lakini pia haikumbukwe katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania Bara, Young Africans alienda Kuwakabili Namungo, mechi ambayo ilitamatika kwa Young Africans kupata na ushindi wa mabao 2. Sasa itakuwaje katika mechi hii ambayo Young Africans atakutana na Mashujaa? Ikumbuke kwamba pia Mashujaa nao wamekuwa sio wanyonge katika mechi ambayo walikutana na Simba, waliwatoa jasho kweli kweli hadi Simba kupata bao katika dakika za mwisho kabisa za kuongeza. Kwa hiyo Young Africans wanalitambua hilo, ndio maana wana maneno, ukiasikiliza maneno ya head coach wa klabu hiyo utaona kabisa kwamba ni jinsi gani amewaandaa kisaikolojia, na ikumbuke kwamba ni siku chache tu Young Africans wametoka kushuka dimbani katika ligi ya mabingwa barani Africa CAF kuwavaa TP Mazembe, na game ambayo ilitamatika kwa kutoshana nguvu kwa kutoana sare ya bao 1-1. Na leo hii Young Africans anaianza safari yake tena ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kama jinsi ambavyo alivyoweza kuzungumza kocha huyo wa klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kulikuwa na maneno ambayo yamewastua mashabiki na wachezaji pia kadha wa kadha katika klabu ya Young Africans, maneno ambayo yalizungumzwa na rais wa klabu hiyo, tunamzungumzia Engineer Hersi Said, mara baada ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari na kuzungumzia juu ya sajili ambazo zitakazofanyika na mambo baadhi ambayo yanaendelea kufanyika kunako klabu ya Young Africans. Aliweza kusema kwamba kunako klabu ya Young Africans kutakuwa na maingizo mapya japo yatakuwa si mengi, lakini katika dirisha hili dogo la usajili Young Africans wataingiza maingizo mapya, na taarifa zote tunazo kuhusiana na hiyo ambayo Engineer Hersi alizungumza. Alizungumza nini? Alikuwa wapi na nini kinachoendelea ku happen katika klabu ya Young Africans? Nikusihi kwamba kwa wewe ambaye huja subscribe fanya hivyo, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia ifuate alama ya kengele itakayojitokeza hapo, kwa sababu pia utakuwa wa kwanza kupata update ambazo tunakuletea katika simu yako hapo. Wewe cha kufanya utazitazama na ukiwa sehemu yoyote nje ya Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Wewe mwenyewe cha kufanya ni kuhakikisha pia una drop comment yako hapo, sisi tutakuja kupita nayo katika update zijazo. Na hii ni HNT Media, bye bye.